Kutokana na sauti hiyo na picha hizo ambazo imekuja hapo awali. Hebu turejelee taarifa hiyo. Shirika la AMREF limeomboleza wafanyakazi wake walioangamia kwenye ajali ya ndege ya Alhamisi katika eneo la Mwihoko kwenye kaunti ya Kiambu kama mashujaa waliojitolea mhanga kutoa huduma za matibabu kwa wananchi walizozihitaji zaidi. Mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika hilo Stephen Gitau ametangaza kwamba marubani wawili, daktari mmoja pamoja na muuguzi ndio ambao walifariki kwenye ajali hiyo kutoka kitengo cha AMREF Flying Doctors. Gloria Milimu na taarifa hiyo kwa kina.
This is an immense loss, not just to the AMREF Health Africa family, but to the entire nation.
Walijitolea mhanga kutoa huduma zilizopita mipaka na hata kupaa angani ili kuhakikisha kwamba kila mgonjwa aliyepitia mikononi mwao alipokea huduma ya hali ya juu kwa wakati. Ila kifo kikapatana nao, wote wakifariki pamoja wakisafiri mji wa Hargeisa nchini Somaliland kuchukua mgonjwa. Ndege waliokuwa wakisafiria ikipata ajali dakika 3 tu baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi.
Captain Muthuka Munuve was the captain in this aircraft, served for nearly 7 years as a captain and check pilot. Captain Brian Kimani Miaro was the co-pilot.
Mmojawapo walioangamia kwenye ajali hiyo ni muuguzi Jane Rispa Omusula, ambaye zaidi ya kuwa binti wa mtu na pia dada ya nduguze, alikuwa muuguzi shupavu ambaye alijivunia kuokoa maisha ya wagonjwa, akihudumia shirika kwa zaidi ya miaka 4. Pole sana.
She's the best human being. She loved everything she did. She helped everyone, mostly family. She helped us a lot.
Hali kadhalika mwenzake Daktari Charles Mugo, ambaye pia alifariki kwenye ajali hiyo, ameombolezwa kama tabibu ambaye ujuzi wake ulichangia pakubwa katika kuimarisha hali ya wagonjwa.
All of them took to the skies with purpose: to heal, to save, and to serve.
Shughuli ya DNA kubaini waathiriwa hao inatarajiwa kufanyika wiki ijayo.
They informed us that they need to do a DNA, which will be done most probably on Monday, and then to establish, because you know there is no physical bodies. But then from there, and then they will let us know what next.
Vile vile, uchunguzi wa kiini cha ajali hiyo ya ndege ambayo pia ilisababisha vifo vya watu wengine wawili walioangukiwa na ndege hiyo unaendelea, huku ripoti ikitarajiwa kutolewa baada ya wiki 2 na ripoti kamili baada ya miezi 12. Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.